Tukijitizama sisi katika wakati kama huu, Waislamu katika zama hizi ni sisi ambao tunabeba bendera katika kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni sisi ambao ndio ambao waganga wote, wafumu wote wanapatikana katika jamii za Kiislamu. Umma kama huyu hauwezi kuwa kitu kimoja abadan. Wakati watu ambao watakuwa shirki ndiyo sababu ya watu wao au ndiyo mambo yao ya kawaida kwao, na ndiyo maana na sisi tupo katika hali mbaya zaidi, na dawa yetu ni lazima tuyafate yale ambayo aliyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima tuitumie misingi ambayo aliyotumia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunyosha umma. Comparison kati ya sisi wakati huu ambao tuliokuwa nao hivi sasa na wale masahaba ambao au na kabla ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado hajafika, utakuta kuna mengi ambayo tunafanana. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na swala na salamu za Allah zifikie kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na watu ambao watakao na masahaba zake na wote ambao watakaofuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atujalie nasi tuwe katika Waislamu wema hao. Ndugu zangu waumini, tukitizama au tukirudi nyuma katika historia ya Uislamu kabla hajafika mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jamii, umma zama hizo ulikuwa umejawa na matatizo, umma ulikuwa umejawa na magonjwa, watu wanamwabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, watu ni walevi, watu ni wazinifu, watu ni washirikina. Kati ya wao vita zinasimama kwa sababu za kiupuuzi. Ukitizama mimi ni kabila fulani na mimi ni kabila fulani, kwa hiyo vita zinasimama, watu wanauana kwa sababu ambazo hazina msingi. Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika jamii au katika umma ambao hizo ndizo zilikuwa sifa zake. Kwa hiyo mtume sallallahu alayhi wasallam akachukua kazi ya kuujenga umma huu na kuubadili, baada ya kuwa watu hawa walikuwa ni wenye kuuana, wakawa ni watu wenye kupendana. Baada ya kuwa watu hawa walikuwa ni watu ambao zinaa kwao imezagaa, wakawa ni watu ambao wenye kujiheshimu, wenye kujiweka mbali na yale ambayo waliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala, na mengi machafu ambayo yaliyokuwa yamepatikana katika wakati huo. Baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja, mambo yote yakawa yamebadilika. Kwa hiyo shiari yao au alama yao au nembo yao ikawa wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, hakika umma wenu huyu ni umma mmoja, umma ambao umesafishika, umma Umejengeka kwa misingi iliyokuwa thabiti. Wa ana rabbukum fa'budun, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mola wenu, kwa hiyo peke yake aabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wadaa al-ususa wal-muqawimat fi binai al-mujtama al-jadid. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ameiweka misingi thabiti, misingi imara ya kujenga umma, ya kuijenga jamii ya Kiislamu ambayo ni lazima katika wakati wote watu wawe wakichukua katika jamii hiyo ambayo mjengaji kiongozi alikuwa ni yeye Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa fi hadhihi alkhutba, katika khutba hii tunataja mambo manne ambayo ilikuwa ni msingi imara ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliitumia katika kujenga umma ambao uliokuwa thabiti, hii umma ambao uliokuwa imara, umma ambao kwa muda mchache mambo yalibadilika na watu wakawa kwenye msimamo ambao uliokuwa sawasawa, na baada ya kuwa watu walikuwa madhalili wakawa ni wenye nguvu, na baada ya kuwa ni watu ambao wametengana wakawa ni watu ambao wanapendana kwa ajili ya Allah, hata mmoja wao yuko tayari yeye kufa ili kwa sababu ya kumwokoa mwenzake. Almuqawwimu alawwal, jambo la kwanza au msingi wa kwanza, al-imanu biwahdaniyati llahi azza wa jalla, ni watu au ni kujenga msingi wa watu kuamini kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah subhanahu wa ta'ala, tauhidullah azza wa jalla. Huyu ndiyo msingi wa kwanza ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa yake yote, toka siku aliyopewa utume mpaka siku mtume alimuitika Mola wake, mtume alisimamia jambo hili na kujenga tauhidullahi azza wa jalla bikulli muqawimati. Mtume akataka Waislamu wote wawe wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo mwanzo huyu alikuwa anaabudu hichi na huyu anaabudu hichi na huyu anaabudu hichi, kwa hiyo watu wakawa wametengana, na pindi ambapo watu watakuwa hawana mtazamo mmoja katika yule ambaye wanayemwabudu, bila shaka watu hawawezi kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoimarisha tauhidullah azza wa jalla, umma ukawa umejengeka vizuri, watu wakawa ni wenye kupendana, watu wakawa ni wale ambao wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema kuzungumzia mujtamaa wa Madina alipokwenda Madina, Mtume anasema kuhusu alam ajidkum dullalan fahadakum Allah bi, watu wa Madina, nilikuja kwenu nyinyi mkiwa mmepotea, lakini kupitia mimi Mwenyezi Mungu akakuongozeni. Wa mutafariqina fajamaakum Allah bi, na mlikuwa ni watu ambao mmesambaratika, lakini Mwenyezi Mungu kupitia mimi akawa amewakusanya. Wa alatan faaghnaakum Allah bi, na pia niliwakuta mkiwa maskini, hamna chochote kile, ni mafuke, lakini kupitia mimi Allah subhanahu wa ta'ala akakupeni utajiri. Kwa hiyo tauhidullah azza wa jalla ni sababu ya watu kuwa wapenzi. Tauhidullah azza wa jalla ni sababu ya watu kuwa na nguvu na kuwa watu wamoja. Tauhidullah azza wa jalla ni sababu ya watu kuweza kushikamana na pia Allah subhanahu wa ta'ala kuwaondolea watu umaskini. Huyu ni msingi wa kwanza ambao aliojenga Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jamii ambayo aliyoiumba yeye mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, atadamun baina afradi al-umma al-islamiyya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajenga msingi wa mshikamano, watu wakashikamana, watu wakapendana. Faqama hadha al-asas ala mabda at-taawun, watu wakawa ni wenye kusaidizana. Huyu yuko tayari kumsaidia mwenzake, huyu yuko tayari kufa kwa ajili ya mwenzake. Baada ya kuwa watu hao walikuwa ni maadui, walikuwa hawapendani, Allah anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala wala msitengane. Kisha Mungu anasema wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana. Pia kumbukeni neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi pindi ambapo mlipokuwa maadui, kila mmoja yuko tayari kumaliza mwenzake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akazikusanya nafsi zenu kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala mkawa ndugu. Kuna matukio mengi wakati Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita ya Qadisiyah, watu watatu wote walikufa kwa sababu ya kila mmoja Anamtanguliza mwenzake. Anakuja mtu na maji, wote wawili wanatonga kwa maumivu. Huyu anakuja anamwambia mpe mwenzangu, huyu anasema mpe mwenzangu. Anakuja kwa huyu amefishwa, anakuja kwa huyu amefishwa, anarudi kwa huyu amefisha, sababu al-ithar, watu wamependana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajenga, wakawa fakanu kaqalbi rajulin wahid, wakawa utadhani ni mfano wa moyo wa mtu mmoja, kwa sababu hayo ndiyo ambayo au huyo ulikuwa ni msingi ambao ulipelekea watu hao kupendana na kusaidizana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-asasu thalith, msingi wa tatu ambao aliojenga Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, al-adab al-akhlaqiyya was-sulukiyya hatta yasiru al-fard fi mujtama'ihi sayran hadifan wa muhadhaban. Mtume sallallahu alayhi wasallam akajenga misingi ya tabia njema. Mtume akajenga misingi ya tabia njema, watu wasifike, ili Muislamu akionekana aonekane kwamba huyu ni Muislamu. Kila mtu akimfahamu anaona kwamba huyu ni Muislamu kwa tabia zake njema, kwa yale ambayo aliyokuwa amesifika nayo Muislamu. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si vinginevyo, hakika mimi amenitumiliza Mola wangu ili nije kukamilisha tabia njema. Kwa hiyo umma ukawa ni umma ambao umesifika kwa tabia ambazo kila mtu akimuona Muislamu anajua kwamba huyu ni Muislamu wa kweli. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akajihimiza kuwajenga Waislamu wawe wenye kusifika na tabia njema na kuacha tabia zote za kipuuzi, tabia zote za kipumbafu ambazo walikuwa wanasifika nazo hapo mbele. Wakawa ni watu wamoja, wakawa ni watu ambao wanapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata ikafikia wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, ikawa hata inafikia mmoja wao kumtanguliza mwenzake, japokuwa kile ambacho wanamtanguliza mwenzake na yeye anakihitaji. Haya Allah subhanahu wa ta'ala anayasema ndani ya Qur'an kuhusu muhajirina na ansar, wayuthiruna ala anfusihim, mtu anajitolea kwa kuliko nafsi yake kumtanguliza mwenzake, hata kama kile kitu na yeye anakihitaji. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amejenga msingi huyu, watu wawe ni wenye tabia njema, watu ni wawe ambao wanasifika kwa yale ambayo wanayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Al-mabda ar-rabi', msingi wa nne ambao aliujenga Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashura baina afrad al-mujtama. Mtume akaanzisha msingi wa shura, Waislamu waje kushauriana katika mambo yao, ghayatuhum wahida, malengo yao ni mamoja. Kwa hiyo ni lazima papatikane ufumbuzi wa matatizo ambayo yatakuwa yameukumba umma wa Kiislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe akawa ni mfano mwema pindi ambapo mambo yanapokuwa mazito, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawakusanya masahaba zake na anachukua ushauri wao, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik washawiruhum fil amri. Allah anasema, lau ewe Muhammad ungelikuwa ni mtu mkavu, mtu ambaye unajiona kwamba wewe ndio wewe, lanfaddu min hawlik, hawa masahaba wangekimbia, wangekuwa mbali na wewe. Mtume anasema, Mungu anasema washawiruhum fil amri, chukua ushauri kutoka kwao, waombe hawa masahaba ushauri, wa amruhum shura bainahum. Allah anasema pia na mambo ya Waislamu ni wao kwa wao kushauriana. Kwa hiyo hii ni misingi minne ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo aliimarisha pindi ambapo alipoujenga ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika madrasa hiyo, katika masomo hayo, akapatikana mtu kama Abu Bakar, akapatikana mtu kama Umar, akapatikana mtu kama Uthman, akapatikana mtu kama Ali radhiallahu anhu na wengine wote katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wote hao ni kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipojihimiza kujenga umma, alipojihimiza kujenga jamii, hao wote walifahamu makusudio ya Mtume wetu Muhammad na wakaiweka hayo katika matendo yao, ndio umma wao ukawa umma ambao ni mfano. Kuntum khaira umma, hakika nyinyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio umma bora, ukhrijat linnas, ambao umepatikana kwa watu. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rehma na amani za Allah zimwendee Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa radiyallahu an sahabati ajma'in, na pia Allah subhanahu wa ta'ala awaridhie masahaba wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azipeleke rehema zake na amani kwa mtume wake wote. Ndugu zangu waumini, binaan ala alqaida almarufa, kutokana na qaida na msingi ambao bila shaka unafahamika, lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha, hauwezi kutengamaa mwisho wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kwa yale ambayo yalipelekea mwanzo wa umma kutengamaa. Haiwezekani wale ambao watakaokuja mwisho katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo yao yanyooke, mambo yao yaende sawa sawa, isipokuwa wakiyaiga yale ambayo yalipelekea wale wa mwanzo kunyooka. Kwa hiyo sisi tukitaka tuelekee, tukitaka tunyooke, mambo yetu yaende sawa sawa, ni lazima na sisi tuchote kule ambako walikochota masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo na sisi tunaweza tukabadilika. Muqarana hafifa, tukifanya comparison kati ya sisi wakati huu ambao tuliokuwa nao hivi sasa na wale masahaba ambao au na kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado hajafika, utakuta kuna mengi ambayo tunafanana. Umma ambao tuko hivi sasa na kabla ya mtume sallallahu alaihi wasallam hajafika, utakuta kuna sehemu ya mambo mengi ambayo tunayo katika jamii ya Kiislamu, na ndiyo maana na sisi tupo katika hali mbaya zaidi, na dawa yetu ni lazima tuyafate yale ambayo aliyoyatufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima tuitumie misingi ambayo aliyoitumia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuunyosha umma. Msingi wa kwanza aliyotumia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-iman billah, al-iman biwahdaniyati Allah azza wa jalla, tauhidullah azza wa jalla, watu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukijitizama sisi katika wakati kama huu, Waislamu katika zama hizi, ni sisi ambao tunabeba bendera katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni sisi ambao ndio ambao waganga wote, wafumu wote wanapatikana katika jamii za Kiislamu. Umma kama huyu hauwezi kuwa kitu kimoja abadan. Wakati watu ambao watakuwa shirki ndiyo sababu ya watu wao au ndiyo mambo yao ya kawaida kwa, wallahi umma hauwezi kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo hii migawanyiko ambayo inapatikana katika umma wa Kiislamu, sababu yake kubwa ukitizama ni kwamba umma katika tauhidullah azza wa jalla hatuko vizuri. Sisi ndio washirikina wa kwanza, sisi ndio wa kwanza ambao tunamshirikisha Allah usiku na mchana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kati yetu anaweka migawanyiko, kati yetu Mwenyezi Mungu haweki mapenzi. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utadhani kwamba wao wako pamoja, lakini nafsi zao zimetengana. Na hii ni kwa sababu katika wakati huu tumeacha tauhidullah azza wa jalla, na ndiyo maana hata mambo yetu hayawezi kunyooka. Hata Waislamu wakikaa chini waseme wapange mambo, si kwamba hawana akili, si kwamba hawakusoma. Alhamdulillah, wakati huyu kuna watu katika jamii ya Kiislamu ambao wamejaliwa, alhamdulillah, wamenyooka, wamesoma, lakini kwa sababu baina yetu kuna mambo ambayo hajayapenda Mwenyezi Mungu, kama vile masahaba wa zama hizo walikuwa wakitengana kwa sababu walikuwa ni washirikina, na sisi tutaendelea kuwa katika hali kama hiyo. Kwa hiyo tukitaka turudie vizuri, ni lazima turudie katika tauhidullah azza wa jalla. Huyu ni msingi wa kwanza ambao aliuweka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aibu kubwa ambayo inapatikana miongoni mwetu katika wakati huyu, shirkiati nyingi, tunamshirikisha Mwenyezi Mungu usiku na mchana katika kila mambo yetu. Shirki ziko mwanzo kabla kila kitu. Kwa hiyo haiwezekani umma kama huyu ukasimama. Kwa hiyo lazima tubadilike katika hilo na tuelekee katika tauhidullah azza wa jalla. Inaweza kuwa ni sababu kubwa ya kumaliza mizozo na tofauti ambazo zinapatikana baina ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Atadhamun baina afradi al-umma al-islamiyya, mshikamano ambao aliyoujenga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baina ya Waislamu hivi sasa haupo. Hivi sasa hakuna mimi mimi na huyu huyu na huyu huyu, mpaka tumekuwa watu ambao tumeingia katika mithali. Ukiwataka Waislamu mtume Muislamu mwenzao, ukitaka kuleta kitu katika Uislamu mtume Muislamu mwenzao. Kwa hiyo hata wasiokuwa Waislamu wamepata njia nyepesi ya kuja kuharibu mambo yetu, kwa sababu nitamchukua mtu fulani ambaye ni miongoni mwao, huyu anaweza kuja akasambaratisha umma na umma ukawa makundi makundi. Haya yote ni kwa sababu hatujashikamana na yale aliyoyafundisha Mtume wetu Muhammad Tusaidizane. Umma wakati wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bunia ala safa wal ikha wal mawadda. Watu hawa Abu Bakar na Umar walijengeka kwa misingi kwamba nafsi zao ziwe safi. Ninapomwona ndugu yangu Muislamu, moyo wangu kwake unakuwa ni mweupe. Akifanikisha yeye ni kama vile nimefanikisha mimi. Akipata yeye kile ambacho amekipata, hata kama mubasharatan haikunijia mimi, lakini pengine atasaidia msikiti, atamsaidia yatima, na huyu ni katika watu ambao tumelazimishwa sisi kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo wakati wetu sisi huyu kuna chuki zimejaa, mafundo katika nafsi zimejaa, mambo ya kipuuzi ambayo bado mpaka sasa yangali, ukabila, unani, mambo haya yamekita katika umma wa Kiislamu, na umma kama huyu haiwezekani watu kuweza kuendelea. Kwa hiyo ni lazima tushikamane kama alivyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja aliondoa matatizo ambayo yalipatikana kwa watu. Watu walikuwa wamesifika na ukabila, watu walikuwa wamesifika na ubinafsi. Haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameyaondoa. Tunafahamu sote kisa ambacho ni mashuhuri, kisa ambacho kinafahamika, watu wa Maka na watu wa Madina walipokutana sehemu moja, huyu kama wa binadamu wakawa wamegusana, huyu akapiga kelele, ya al-ansar, enyi watu wa Madina njooni mniokoe, na huyu akasema ya lal muhajirin, enyi watu wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawaambia asabiyatan jahiliya wa ana baina zaharanikum, ni mambo gani haya ya kijinga na mimi bado ningaliki, haya mmeyatoa wapi haya? Mtume akayakemea kwa lahja kali sana, haya mambo mmeyatoa wapi? Bado nipo mnaanza, haya mmeyatoa wapi? Lakini katika ummati wetu wakati huu wa hivi sasa kuna matatizo chungu mbovu. Huyu anambagua huyu sio kabila langu, huyu anambagua huyu sio katika mkoa wangu, hata katika mambo madogo madogo. Sisi wote ni umma mmoja, ni lazima shiari yetu, alama yetu hiyo, sisi wote ni umma mmoja, tuwe watu ambao tunatafuta kuielekeza na kuipeleka dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuiongoza jamii ya Islam katika zama hizi. Kwa hiyo tuachane na yale mambo ambayo yanaweza kuwa ni sababu ya kuja kuisambua jamii yetu na pia kuleta mizozo katika dini yetu, na watu wawe kitu kimoja, wapendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-adabu al-akhlaqiyya was-sulukiyya, misingi au msingi wa tabia njema ambao aliojenga Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukitizama wakati wetu huu, mtu ambaye anasifika na tabia mbaya katika jamii ni Muislamu. Mtu ambaye pengine hata kama wanavyosema huwezi kumnyia hata maji kwa makosa yake au tabia zake, utakuta sifa hizi zinapatikana kwa Waislamu. Kadhib, uongo, Uislamu, utapeli, Uislamu, mambo mengi chungu mbovu yote utayakuta katika umma wa Kiislamu, mpaka tunakuwa hatuaminiki sisi kwa sisi, hatuaminiani, seuze wale ambao sio Waislamu. Bi maana hatuaminiki sisi baina sisi kwa sisi, hatuaminiki tena, kwa sababu tumekwenda kinyume na mafunzo ambayo katufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ni lazima kutaka umma ubadilike, ni lazima tuweze kubadilisha tabia zetu, tuwe kama aliyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ashura baina afradi almujtama, msingi wa nne ni watu kushauriana katika mambo yao, watu wakae chini, watu washauriane kama alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa hambagui yoyote yule, bali hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine alikuwa anachukua rai hata za wake zake katika mambo makubwa ya dini sallallahu alaihi wasallam. Mtume anachukua rai zao, na hii inakuwa ni rai ya kuja kupeleka umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini zama hizi kila mmoja kivyake, huyu anaamua yake, huyu anaamua yake, na huyu anaamua yake, na kila mmoja anadai kwamba anataka kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi utaitumikia dini ya Allah peke yako ilhali kuna ndugu yako ambaye haumtaki? Kama malengo yetu ni mamoja, kwa nini tusikusanyiki tukajenga msingi ambao umesimama imara, alkitabu wa sunna, tuhukumiane katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hivi kama watu watakuwa ni wakweli, malengo yao ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hili haliwezi kushindikana. Matatizo ambayo yako hivi sasa katika sisi hayawezi kuwa makubwa kama yale yaliyokuwa zama hizo, lakini yamemalizika kwa sababu nyoyo zao zilikuwa nyeupe, wakapendana kwa ajili ya Allah, wakashauriana kwa ajili ya Allah, kabla ya yote wakamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila kumshirikisha.
Hali ikawa imebadilika tofauti kabisa na jinsi walivyokuwa zama hizo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunahitaji na sisi katika wakati wetu huu, tunahitaji kubadilisha mifumo ya maisha yetu, tunahitaji kubadilisha mifumo ya kwetu kuabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tuache mambo ya kimazoea, tuache mambo ambayo yanakwenda kinyume na mafundisho ya dini ya Allah, tuache mambo ya ushirikina katika umma, tuache tabia mbovu ambazo zimekatazwa na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wakiwa hivyo, bila shaka itakuwa ni sababu ya Allah kuleta nusra katika umma na kuweza kuielekeza mambo yao, na Allah subhanahu wa ta'ala kuwaletea watu ambao watakuwa ni wema, wale ambao watajihisi kwamba na wao pia wanahitaji kutoa michango katika jamii yao, katika dini yao. Na hili ni jukumu la kila Muislamu kuweza kusaidia kila kile ambacho alichokuwa na uwezo nacho katika kuwasaidia ndugu zake na kuisaidia dini yake na kuusaidia umma kwa ujumla. Tunamuomba.